Sasa hapa tuko Mombasani.
Ehe, tuko Mombasani sasa hapa.
Hapa ni Mombasani hapa.
Hapa ni Malindi.
Oh, hapa ni Malindi.
Malindi hapa.
Aha.
Waona ziwa sasa, ona maajabu ya Mungu.
Naona maajabu ya Mungu, mimi naona
Hii sasa ni inaitwa dhoruba, yani ile dhoruba kali ile inaitwa storm.
Taidi. Oh, dhoruba, oh, tai. Oh, storm. Mimi nilifikiria ni taidi.
Tide hiyo nayo inaitwa nini?
Karibu niseme tahidi hai.
Hapana, tide hiyo nayo inakuwaga si unaona kama sasa tulikuja kama maji iko hapa juu.
Maji ilikuwa hapa.
Sasa inaanza safari.
Inaanza safari. Ah, maajabu hayo.
Maajabu. Bahari hufanya hivi. Bahari, unajua mimi najua mambo nyingi. Mimi hata kuniona huko Nairobi, nishatembea huku, nimetembea pande ya Ulaya.
Aha.
Hizo pande zote najua. Sasa unaona kama sasa hapa, unaona hii bahari.
Aha. Hii bahari naiona vizuri sana.
Ocean manake. Ocean,
Katika ile bahari ya Kihindi.
bahari inaitwa Indian Ocean.
Aha.
Ni ya Wahindi.
Ni ya Wahindi.
Hapa ukiguza kitu maji hapa, hiyo maji inaguzwa India.
Kutoka hapa basi maji basi ukiuza hapa inakuwa kama mtu ameguza akiwa Indiani.
India. Kwa hapo ndio sasa inaitwa bahari Hindi.
All right.
Sasa
So katika ile tulikuwa tunasoma mambo ya history.
history, geography yote waza kunikwambia.
Yes.
Sasa unaona kama hapa si bahari tukija ilikuwa hapa.
Bahari ilikuwa hapa
Nimeanza kusonga, kusonga mwanake kusonga.
kusonga.
Bahari ni kama binadamu.
Aha.
Binadamu akichoka akitaka kwenda lunch, si unaenda Githurai ukuria
Yes. Githurai unaenda ukaria ukaria ugacoka.
ukalia, alafu unarudi kazi pale Nairobi.
Aha.
Sasa hii bahari nayo ikishafika ni lunch time, pia inaenda kukula.
Aha. Bahari inaenda kukula lunch.
Sasa ndio inaenda inaenda inaenda, kuna ile Kawangware yao, Kawangware yao ama Kayole yao.
Ithiaga kũ? Rithiaga Kawangware. Mzee Bakari, chunga kudanganya wewe.
Sikudanganyi mimi, mimi nakwambia hapa huku ndio nimelewa.
Ehe.
Yeah, mimi niko na damu ya Mugiriama mimi.
So kitu gani unakumbuka ya hapa kama historia?
Sasa kuna pahali tumepita ukasikia inaitwa Vasco da Gama Pillar.
O Vasco da Gama pila nimeiona by the way pale, nimeona ile kidude tukiita ile monument,
Kimeungwa monument. Sasa hiyo ni ukumbusho, yani ukumbusho wa Dr. Krapf.
Ukumbusho wa ongea kwa sauti ili
Hapana, ngoja kidogo. Dr. Krapf hakuja hapa Malindi.
Aha.
Dr. Krapf alikuwa naye, walikuwa na Dr. David Livingstone.
Oh, David Livingstone. Aha.
Walipitia pia hapa Mombasa. Unajua zamani hakukuwa na ndege, ilikuwa watu wanakuja
Na meli.
na meli. Meli ikishafika hapa Mombasa, watu wanachukua kaguna njia, kaguna njia, kaguna njia mpaka Dr.
Aha. Aha. Aha.
Krapf alienda kukufia wapi?
Sijui Uganda.
Uganda. Na hapo ndio alikutana na, nimekwambia nani, Dr. Krapf ama nani?
Dr. Clark. Na umeniambia Vasco da Gama tena.
Tulikuwa wapi kabisa kwa mwanzo?
Mwanzo tulikuwa kwa Vasco da Gama, ati umeona kile kidude chake cha
Turudi hapo tu, turudi kwa Vasco da Gama.
Aha.
Vasco da Gama alikuwa ni mzungu,
Aha. Alikuwa ni mzungu.
ametoka pande ya Amerika.
Oh, kutoka pande ya Amerika. Aha.
Ndio walikuwa nakuja, sijui ndio walikuwa nakuja sasa, ndio huyu Kenyatta
Aha. Kenyatta.
na Kimathi.
Kenyatta na Kimathi na Vasco da Gama.
Sasa ndio mkutano ya kwanza
Mkutano ya kwanza ilikuwa ya wao watatu, Kenyatta, Kimathi, Vasco da Gama.
watatu, na walifanyia hapa. Kwa hiyo hiyo inaitwa Vasco da Gama Pillar.
Oh.
Hapo ndio Kenyatta alipewa nini mamlaka.
Kwa Vasco da Gama pila.
Hiyo ndio sasa ilikuwa si unaona mambo inaenda ikiingiana. Unaona kama KCC ile imejengwa mrefu KICC, sio ni ya Kenyatta.
KC, KICC. Yes.
Sasa hii nayo although si mrefu sana ya Vasco da Gama.
Ni ya Vasco da Gama. Na ya Wangari wa Maathai. Oh.
Wangari wa Maathai,
Amini Wangu wa Makeri.
Wangu wa Makeri hakuwa hapa, si Wangu wa Makeri, ni Mekatilili. Mekatilili alikuwa Mgiriama huyu.
Oh, Mekatilili, Mekatilili basi.
Mekatilili alikuwa anapigania uhuru wa Wagiriama, alikuwa ni mwanamke.
Oh.
Alikuwa mwanamke.
Anapigana uhuru ya Wagiriama. Mekatilili, si Wangu wa Makeri, Wangu wa Makeri ni wa huko.
Nishakuelewa, Mzee Bakari.
Huko ni Murang'a. Sasa ile ilifanyika, Vasco da Gama alikuwa
Hekalu Fort Jesus.
alikuja Fort Jesus. Lakini Fort Jesus haiko hapa.
Karũri wa Gakure.
Huko tiarĩ Karũri wa Gakure. Sasa huko kwa Dr. Krapf.
Oh, huku ni kwa Dr. Krapf mwenyewe.
Dr. Krapf. Dr. No, King George.
King George. Mzee wewe wanichanganya basi. Itaonekana basi tutaamka twende tukaogelee kidogo. Alafu
Sasa kuna boti inaitwa boti.
kuna boti. Kuna boti.
Boti. Sasa hii boti ndio tunataka tuende tuchukue, tuende nayo. Mimi mwenyewe ndiye nitaiendesha. Tuende tuvuke mpaka pande ile nyingine.
Tuvuke pande ile nyingine. Na leo Wajua leo nikavalia kinyasa, sijui kama waniona vizuri.
Kunaitwa Nyali. Aya, uko na kinyasa kweli?
Leo nikavalia kinyasa hapa.
Hii nilisahau.
Karibu usahau mimi nimevalia kinyasa, lazima nionekane vizuri.
Mimi na mimi ndiye huyo.
Sasa
Unaniona mimi Muislamu basi.